Alivyosema na sisi asubuhi. Bwana nataka aseme na wewe kwa namna tofauti na kwa namna nyingine. Somo la Jumapili iliyopita nilikuwa nasema mambo yanayokukwamisha. Kuna vitu katika maisha yako vinakukwamisha. Kuna sababu zinazokukwamisha kimaisha. Kwa tuziangalia sababu zinazokukwamisha kimaisha. Kwa nini unabaki chini? Na tuliangalia kitu cha kwanza ni dhambi. Kitu cha kwanza ni dhambi. Sasa tunaenda kwenye kitu cha pili mchana huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa nini unabaki hivyo? Unajua Mungu amewaita, hataki mbaki chini. Na Mungu huwa na injili ya kila mahali. Na Mungu huwa na majira ya kila watu. Kwa hiyo namna yako Mungu anavyosema na wewe huwezi ukamkalili, huwezi ukatamani Mungu atembee kama anavyosema na wengine. Hapana. Majira ya Mungu kusema na wewe ukiwa hapa, Mungu anakutengenezea kitu. Na Mungu anapokutengenezea kitu, maana yake kuna kitu anachotaka ukipate. Sasa Mungu ana tabia ya kumwandaa mpataji ili aweze kufikia majira ya kupata. Lakini kabla hajapata anamwandaa. Hakuna maisha yanayotokea tu. Maisha yanahitaji muda, yanahitaji maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna sababu zinazokukwamisha. Ukiona upandi, maana yake kuna kitu. Kuna kitu ambacho kinasababisha usipande. Kwa sababu Mungu amekuokoa uendelee, ufanikiwe, utoke hatua moja kwenda nyingine, utoke ufaulu moja kwenda mwingine, utoke GPA hii kwenda GPA nyingine, utoke level hii ya mtaji kwenda level nyingine, utoke ngazi moja na daraja moja la kazi kwenda daraja lingine. Hakuna Mungu anayemuita mtu adumae. Mungu anamuita mtu akue. Na Mungu ameumba ukuaji. Ndio maana tuna ukuaji wa kimwili, tuna ukuaji wa kiroho, lakini pia tuna ukuaji wa kiuchumi. Tunapoongelea maisha yanashikwa na uchumi. Na uchumi wa mtu ukipigwa, yule mtu hayuko salama, kwa sababu amenyimwa nguvu za kutimiza mambo. Unaweza ukawa na maono makubwa na unaweza ukawa na vitu vikubwa sana, lakini ukashindwa kutimiza. Kwa nini? Umekosa jawabu la mambo yote. Mimi nasema fedha ni ulinzi kama vile hekima ilivyo ulinzi. Kwa hiyo pia unakuwa umekosa ulinzi. Kwa hiyo maisha, kuna wakati ambapo unaweza usipate cha maana halafu ukakumbatia kisichokuwa na maana. Unaweza usipate cha kuleta matokeo ukakumbatia kisichokupa matokeo. Kwa sababu maisha yana matokeo yake. Ndio maana Yesu anawaambia mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Zingine zilianguka kwenye udongo mzuri, zingine zilianguka njiani, zingine zikaanguka kwenye mwamba, zingine zikaanguka kwenye miiba. Na anawaambia habari ya zile mbegu, neno la Bwana. Kwa neno la Bwana inapopandwa lina majira ya kuota, lina majira ya kukua, lina majira ya kumea, lina majira ya kuzaa matunda. Sasa wewe huwezi hubiriwa nyakati za matunda wakati bado ni mbegu ya kupandwa. Hapo ndipo unapokoseaga njia za Mungu. Unaambiwa pokea, unapokea visivyokuwepo. Haleluya, pendwa katika Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana vitu na Mungu ana muda wa kumwandaa mtu, na Mungu anapokuandaa zingatia maandalizi. Hata kihuduma tunaandaliwa. Mungu anakujua kabla, anaanza kuandaa toka tumboni. Anamtafuta baba mmoja huko, mama mmoja huko, upatikane wewe ulivyo. Maana yake nini? Mungu anataka mtu mwenye muonekano wako, mwenye sauti yako, mwenye haiba yako, mwenye gestures zako, aje atimize kusudi mahali fulani. Kwa Mungu aanzi maisha na mtu akiwa yuko hapa. Mungu anaanza na maisha na mtu akiwa bado hajatokea duniani, anaanza naye. Sasa kuna majira Mungu hukufundisha, anakuelekeza, anakwambia ili ujiandae kukabiliana na hatima yako. Daudi anaitiwa kiti cha kifalme, lakini kinamchukua miaka mingi kukimiliki. Yusufu anaitiwa ukubwa, kuinamiwa, kusujudiwa, inamchukua mchakato wa maisha marefu kumiliki. Kwa Mungu anapokupa maono hayatoki kesho asubuhi. Maono ni mchakato. Na maono ya kimungu ukiyapokea lazima ujue yanakuzalisha. Anabarikiwa Yakobo kwa baraka ambazo ilikuwa inatakiwa zitokee kesho asubuhi, lakini Yakobo anaenda kutumikia miaka 20 ndio baraka zile zinaanza kupatikana. Kwa hiyo kuna mambo Mungu Anakuambia ni kana kwamba kesho unayapata, lakini mambo yale ni miaka 20 ijayo. Mungu tuandaa. Haleluya wapendwa. Mungu tuandaa. Sasa jambo ambalo Mungu anataka aseme na wewe leo ni kwa habari ya wakati au majira. Jambo mojawapo linalokukwamisha katika maisha yako ni wakati ama majira. Na kwa kuto kujua nyakati na majira, kuna watu wanachoka. Anauacha muujiza wake, anaiacha baraka yake, anaacha kile Mungu amemuitia na kumwandalia, kwa sababu anataka matokeo ya leo. Na Mungu anamwambia matokeo hayo unayoyataka sio ya leo, ni ya miaka 20 ijayo, ya miaka 30 ijayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka mwanadamu aweze kuvumilia, aweze kuyapata aliyomwandalia. Kwa hiyo unaweza jiona hauendi mbele, unakwama, kumbe wakati bado. Na kuna watu wameyakimbilia mambo makubwa wakabaki wako wamedumaa, ama wakabaki wanaelea, na mwisho wa siku inabidi wadondoke chini. Unajua huwezi ng'ang'ana juu wakati chini hauna cha kukanyaga. Kuna wakati mikono itachoka na utaanguka. Kwa kuna watu ambao wameng'ang'ana juu lakini bado chini hawana msingi. Haleluya wapendwa katika Bwana. Kwa hiyo muda ni kitu cha msingi sana ambacho Mungu anapokufundisha mchana huu ni lazima uzingatie yale Mungu anasema, kwa sababu panapo majira yako utastawi, utaongezeka, utamiliki, utafika mbali, utapenya, utafanikiwa, utaoa, utaolewa, lakini panapo majira ya Bwana, si wakati wako. Kuna wakati wa mwanadamu na kuna njia za mwanadamu, na Mungu anatuonya kuna njia zinazoonekana kuwa ni njema machoni pa watu, lakini mwisho wa siku njia zile ni njia za mauti. Kwa kuna mambo unaweza ukaona mema sana wakati, lakini mwisho wa siku yale mambo hayana matokeo. Na kuna mambo Mungu anaweza akawa anakupa manyonge leo, lakini yale manyonge yanakutengenezea muujiza wako wa makubwa kesho. Ndio maana nasema msidharau mwanzo wa mambo madogo. Haleluya pendwa. Don't despise the small beginnings. Mwanzo wa vitu vidogo. Sasa wengi tunadharau vidogo tulivyo navyo, na imefika sehemu ambayo mtu anakuwa anapishana na Mungu kwa sababu ya kutetea alivyo navyo na kutetea maslahi ya vile alivyo, bila kujua kwamba vile alivyo inahitaji mchakato mkubwa. Mhubiri sura ya 3, tutasoma mstari wa kwanza na wa 11. Unaweza ukaisoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Mhubiri sura ya 3 anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo Mungu ana muda wa kumwandaa mtu na ana muda wa kumpa mtu matokeo. Wengi wana akili ya kuyaishi matokeo, hawana akili ya kuishi mwanzo. Na kila mmoja anajiposition hapo, na mwisho wa siku anabaki hapo hapo ambapo hapana hapo. Unabaki mkubwa ndani, unabaki mkubwa kwenye ufahamu, lakini kiukweli hauna chochote ulichonacho, ni muhitaji. Na shetani wa atishwi na namna unavyojiona. Unavyojiona ndivyo ulivyo, lakini anatishwa na michakato unayoifanya kuwa vile ambavyo unajiona. Kwa hiyo majira na wakati ni vitu vya kuzingatia. Kuna majira ya kusoma, kuna majira ya kazi, kuna majira ya kukusanya, kuna majira ya kutawanya, kuna majira ambayo Mungu ameyaweka, na majira huwezi yapita. Majira yanahitaji ukubali ya kupeleka yenyewe. Haleluya pendwa. Mstari wa 11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anaoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Kwa hiyo Mungu ameweka kitu ndani yako.
Lakini pia amefanya kila kitu ni kizuri kwa wakati wake. Kwa hiyo kitu kizuri kina wakati. Kwa ukikitamani kitu kizuri kabla ya wakati, hauwezi nenda na Mungu, utaenda peke yako. Kwa Mungu yuko tayari kukusaidia. Haleluya pendwa, kwa sababu Mungu hakuwazie mawazo mabaya. Zaburi ya 102 mstari wa 13. Zaburi ya 102 mstari wa 13. Anasema, wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia, naam majira yaliyoamriwa yamewadia. Kwa hiyo majira ni kitu ambacho kina uwezo wa kumkwamisha mtu ama kina uwezo wa kumkatisha mtu tamaa. Mtu anakuwa amechoka kwa sababu ya mapito. Je, hebu angalia mtiririko wa maisha ya Yusufu. Ungeweza kuchoka wakati umetupwa shimoni, kukata tamaa. Lakini Yusufu anajitia nguvu kwa sababu anajua yako majira ya Mungu. Yusufu anavumilia kwa sababu anajua kuna wakati. Haleluya. Leo nimeshuka chini, leo sina mtu wa kumtegemea, leo sina ndugu wa kumwangalia, leo sina baba wa kunishonea kanzu, lakini naye Bwana mabwana asiyeniacha, asiyenitupa, na kuna wakati atajitambulisha, nitamwona. Moyo huo Mungu anataka uwe nao ndani yako. Unapokwama, matumaini yasipotee,
Amina.
kwa sababu kukwama ni mchakato.
Amen.
Anasema siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri, kwa sababu Mungu ameiumba hiyo kwenda sambamba na hiyo nyingine. Kwa hiyo katika maisha yako uwe na moyo wa Ayubu. Ayubu baada ya vitu vyake kupigwa, kila kitu kimeharibiwa, Ayubu alitambua nafasi yake. Haleluya wapendwa, ya kwamba tupate mema peke yake, tusipatwe na mabaya, tubarikiwe peke yake, tusipatwe na haya. Kwa kila mwanadamu aliye na moyo wa Kristo lazima awe na moyo wa Ayubu. Ajue Mungu ana nyakati na Mungu ana majira. Kama ameamua kutawanya, acha atawanye. Kama ameamua niingie kifungoni, acha niingie kifungoni. Lakini najua neno moja, mtetezi wangu yu hai na hatimaye atasimama. Tumaini hilo likibaki ndani yako, Mungu atakuja wakati wa kukubariki na kila mmoja atakushangaa. Nilikuwa nasoma kitu kwenye Ayubu sikuwahi kukiona. Nimesoma sana Ayubu moja, lakini sikuwahi kuona. Nimesoma Ayubu mbili, lakini sikuwahi kuona. Nimesoma Ayubu tatu, lakini sikuwahi kuona kile kitu. Nikafikiria kwamba kama Ayubu alipitia mateso ambayo inafika sehemu marafiki zake toka nchi zingine wanakuja kumtembelea, wanamuona kwa mbali wasimtambue jinsi alivyobadilika, alivyopokea mapigo, amebadilika sura, amebadilika rangi, hana ufahari ule tena, lakini ndani yake ana Mungu aliye hai, ana matumaini mapya. Wale rafiki zake, Biblia inasema wakakaa siku 7 mchana na usiku, hakuna anayeongea neno, yaani anakumsalimia hakuna. Jinsi Biblia inasema jinsi msiba wake Ayubu ulivyokuwa mkubwa. Unapita mateso mpaka mtu aliyekuja kukufariji anakukuta katika hali ambayo siku 7 day and night amekaa kimya. Manake hata pole haistahili. Yaani anakuambia, yaani kwamba nikimpata pole nitakuwa namuumiza. Yaani haistahili. Siku 7 wanatazamana, watu 7, hakuna anayeongea. Siku ya 8 Ayubu ndo anainua kinywa anasema nao, ndipo anapata mlango na wenyewe kufungua vinywa kuanza kusema. Lakini ingekuwa Ayubu asingeweza kujitia nguvu akasema nao, akaanza kuongea habari yake na maisha yake, wale watu wangeondoka bila kumsemesha Ayubu. Kuna mambo Mungu anaweza akakuweka chini yake na wewe ukahisi ya kwamba ni mapigo ambayo yanaenda kukuharibia maisha, lakini lazima ujue Mungu wako ana majira. Na Ayubu alitambua Mungu wake ana majira na hatimaye atasimama, na Mungu alikuja kumbariki maradufu. Huzuni inapokuja, mapito yanapokuja, lazima uangalie Mungu anasemaje. Na niliwahi kupata ufunuo nikasema hapo kwenye semina kwamba si kila gumu ndani yake hakuna Mungu.
Kuna magumu mengine ambayo ndani yake katika mapito yale kuna Mungu. Unapoinukiwa na ndugu, ndani yake kuna Mungu. Unapouzwa utumwani, ndani yake kuna Mungu. Unapopelekwa gerezani kwa kusingiziwa, ndani yake yuko Mungu. Na Mungu yule anajua kwamba kupitia haya nitakupeleka napotaka ufike. Kuna magonjwa utapita, lakini ana Mungu ndani yake. Unamwomba Mungu kama alivyoomba Paulo, anasema nikamsihi Mungu mara tatu kwa ajili ya tatizo hilo liniondoke, lakini Bwana akaniambia neema yangu ya kutosha. Na mimi nataka nimwambie mtu mmoja, unasumbuka kiakili, lakini hebu jiachilie mbele za Bwana. Hilo jambo lako ni zito mno, hauna uwezo wa kulitatua, lakini yuko Bwana ambaye anataka umtwike fadhaa zako, umtwike huzuni zako. Ana majira ya kukutoa kwenye shida yako. Ninajua Mungu tunayemtumikia yeye ni Mungu mwaminifu. Ujapopita kwenye mapito magumu, yeye ni Bwana atakayekupeleka katika malisho ya majani mabichi. Utastawi kama mtende wa Lebanoni na utaucheka wakati, maana Bwana ajapokutesa anasema hata kutesa tena. Hebu mpe makofi huyu baba wa miaka. Yeye ni Mungu anayeweza. Usijishakie. Kuna wakati unaumizwa kwa sababu Mungu yupo kwenye maumivu yako. Anasema unapopita katika mwali wa moto, katika maji mengi, niko pamoja na wewe. Ukishachaguliwa na Mungu utapita kwenye michakato. Na kuna watu Mungu anawachagua maalum kwa ajili ya kuwatajirisha. Yaani wito wako ni utajiri. Maana nini? Utajiri ukiwa nao kuna huduma utazifanya bila wewe kushika kwa mikono. Utategemeza. Haleluya pendwa. Utapeleka watumishi, utasapoti injili, utalea wajane, utalea yatima. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuitia utajiri, na ule utajiri ni huduma kamili. Amekupa. Amekupa. Mungu yupo. Na Mungu hawezi kukuacha. Atakusaidia, atakutetea, atakuwezesha, kwa sababu Mungu anakujua, anakufahamu. Mungu hajawahi kosea. Mungu siku zote yuko kwenye kazi yake. Mungu anatuambiaje katika kitabu cha Wagalatia 4:4? Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Unapendelea mstari wa pili anasema ili awaokoe hao waliokuwa chini ya sheria. Unaweza jiuliza maswali mengi, lakini wakati wako haujawadia. Unaweza pita mapito mengi, lakini wakati wako haujawadia. Kuna majira Bwana ameandaa ambayo kicheko chako kitakuja, heshima yako itarudi. Waliokubeza wakakucheka wanasema hakika yuko Bwana aliyemtokea huyu, yuko Mungu anayebariki, na ule baraka utakuwa ushuhuda wa wengi, utakuwa wokovu wa wengi. Bwana amekuita, amekuita kutajirisha. Hujaitwa ombaomba, umeitwa utajirishe wengi. Hujaitwa hayaye, umeitwa na Bwana akumilikishe makubwa. Huyu Mungu ana ajenda na wewe. Bwana ana kazi na wewe kubwa. Useme kwa nini tunahubiri utajiri? Mungu anataka uwe tajiri. Mungu anataka uwe na hela. Hakuna mambo utayaweza mbeleni bila hela. Jina la Yesu peke yake halitoshi. Kuna wakati Yesu mwenyewe ilibidi atume mtu kuvua ndoani, akavue samaki atoe hela kwa ajili ya kutimiza kusudi la hela. Kuna mambo yanawajibishwa kwa pesa, si kwa maombi. Hasa Mungu anaposema na wewe lazima utambue Mungu ni wa majira. Na majira yanaweza kukupeleka ukajikatia tamaa, ukajifia moyo, ukajidharau, ukalizuia la Mungu. Lakini Mungu anataka akwambie yako majira atakuinua, yako majira atakubariki. Leo ni Ayubu uliyepigwa, ni Ayubu uliyeteswa, ni Ayubu usiyekuwa na watoto tena. Watoto wako 10 ulilea wote, wa kiume 7, wa kike 3, na leo haunao, unakumbuka majeneza yao. Lakini Bwana anaona wako watoto 10 mbele yako, walio wazuri kuliko wale, matajiri kuliko wale, wenye uwezo kuliko wale. Ulikuwa na mali zikapigwa, lakini Aliyepigwa kwa ajili yako, aliyeaibishwa kwa ajili yako, anaweza kukubadilishia maisha. Majira ya Mungu yakifika, hakunaga awezaye kuzuia. Yamefika, yamefika. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna awezaye kukuzima. Umefika wakati. Na Mungu akishaanza kukutambulisha, Mungu akishaanza kukutambulisha, utaona machozi yanabubujika, kwa sababu ndani yako unaona, e Mungu, nilikusema vibaya kwa sababu sikujua wema wako, nilikunena mabaya kwa sababu sikujua wema wako. Bwana anamtokea Ayubu, anamwambia kama kweli ni mwanaume, jifunge mkanda, usimame, nitakuuliza maswali. Usisubiri wakati wa Bwana kupambana na wewe uso kwa uso. Hebu mwamini Bwana ya kwamba pamoja na hayo yeye ni mwaminifu, atakusaidia, atakutetea. Hebu wekeza moyo wako mbele zake Jehova. Huyu Mungu ni mwaminifu, hajawahi tupa mtoto wake, hajawahi telekeza. Wazazi watakutelekeza, ndugu atakukataa, mke atakukataa, mume atakukataa, lakini yuko Baba asiyekataa mwanawe. Huyu Baba anataka kubariki, anataka kuwezeshe, anataka kutokee, anataka kupiganie, na majira yako yamekwisha fika. Majira yamefika. Ninaona majira ya watu wengi ambao leo hawaeleweki. Leo ndugu zao wanawauliza maswali wanashindwa kujibu. Unaulizwa maswali huna majibu. Unaulizwa maswali huna majibu. Unaulizwa maswali huna majibu. Unaulizwa maswali huna majibu. Huna majibu. Huna majibu. Lakini Bwana anakutetea. Bwana atakuwa jibu lako la wakati. Bwana atakuwa jibu lako la wakati. Usijitetee kwa wanadamu. Wanadamu wanapita. Hebu jitetee kwa Bwana anayeona sirini. Yeye anayeona sirini anaotaka moyo wako, anataka moyo wako ili akujaze, ili akubariki. Ninatamani kila mmoja akate shauri kwa Bwana, aseme kuanzia sasa mimi na maisha ya chini hapana. Leo sina tabia, lakini kesho yangu haitakuwa hivi. Leo sina shamba, lakini kesho yangu haitakuwa hivi. Leo sina mtaji, lakini kesho yangu haitakuwa hivi. Maana ninamjua Bwana aliye mtetezi wangu, aliye kimbilio langu, aliye tegemeo langu. Huyu Bwana atanifanya kuwa mtu. Kati ya watu waliokataliwa umechaguliwa na Bwana. Kati ya watu waliosahauliwa umechaguliwa na Bwana. Umefika utimilifu wa wakati wa kuinuliwa kwako, na Bwana amemtuma mwanawe. Yeye huyu mwanawe atakuokoa na shida zako. Unapomkimbilia mchana wa leo, ukasema hakika mwana wa Mungu uliyefia hali yangu, uliyefia mateso yangu, uliyefia magonjwa yangu, niko hapa leo, ukutane na mimi, unipe uzima mpya, unipe baraka mpya, unipe mpenyo mpya, unipe mtaji, unipe mume wangu, unipe mke wangu, unirejeshe sifa ulionivika enzi zile Bwana, nilipokuwa nikitembea nikisema wewe ni Baba, nilipokuwa nikitembea nikikwambia Bwana nikulinganishe na nini, ninataka unirejeshe tena furaha ya wokovu wangu. Kuna furaha ya wokovu huwa inapotea kwa sababu ya mapito, huwa inapotea kwa sababu ya maumivu, lakini mchana wa leo Bwana anataka akurejeshee furaha ya wokovu wako. Ninaona kuna mtu amechoka, umechoka moyo. Bwana anakuambia leo ni majira yako, ile furaha uliyoipoteza anakurejeshea, anakurudishia, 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 anakurudishia. Yesu anakupenda, anakupenda upeo, anakupenda upeo, anakupenda upeo, anakupenda upeo. Alikufa kwa ajili yako, aliacha enzi msalabani, aliacha enzi mbinguni, akavaa mwili wa utumwa, akavuliwa nguo, akapigwa kwa aibu, ili aibu yako ipate kuondoka. Umeaibika, inatosha. Nataka nikwambie, yuko Bwana Mungu wako aifutaye aibu ya watoto wako, ili akuvike mavazi meupe, akuvike taji ya fahari, akuvike uzuri ambao Huyu utaishi ukimsifu, utaishi ukimsifu, utaishi ukimtukuza, utaishi ukimwadhimisha. Ninatamani mtu mmoja anayesema hakika ninamtaka Bwana huu mchana wa leo, yeye anitosheleze. Unaweza anza kuomba katika roho yako, unataka mtu ambaye anasema hakika ninaona majira ya kutoka katika uchungu wangu, katika maumivu yangu, katika mateso yangu. Haya majira yamefika na ninamtaka Bwana anitembelee, anitokee, anisaidie. Huyo mtu leo ninataka niombe naye katika madhabahu ya muumbaji aliyemgharamikia, aliyemfia, aliyekulipia gharama. Yuko mahali hapa. Ni mchana wa kubadilisha, ni mchana wa kugeuza, ni mchana wa kufanya upya hatima yako, wa kufanya upya maisha yako, wa kufanya upya kesho yako, wa kufanya upya, wa kufanya upya. Bwana anataka akufanye upya, akufanye upya. Raibenda Maria rakarabababababa rendereboshakataya rakamanderebosia raiba gore mereata mariata. Basi wachungaji, karibuni. Mungu yupo hapo kwa ajili yako. Yeye ni Mungu, yeye ni baba yako. Majira yako yalikuchelewesha tu, lakini Bwana na wakati sahihi, na wakati wako umefika. Ninakupangia yale yaliyozuiliwa yaweze kurejea tena, yaliyochukuliwa yaweze rudi kwako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kupenya kwako, natangaza kesho ikang'ae kwa jina la Yesu. Rambara mashaka rakapatayo, pokea kuinuliwa, pokea kubadilishwa, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Andala mashaka rakapatayo, ninatamka uweza wa Kristo ukawe juu yako sasa. Neema ya Bwana ikawe juu yako sasa, mbingu zikafunguke kwa ajili ya makubwa, kwa ajili ya makubwa, kwa ajili ya makubwa. Rakapata maribozi raiba gori, ninamwona Bwana, ninamwona Bwana yuko mahali hapa mchana huu, yuko mahali hapa mchana huu, yuko mahali hapa mchana huu. Bwana anakubadilisha, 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 anakubadilisha Jehova. Rambara mashakate Shakataya rakabaguru rampara mashakataya. Neema ya Kristo iko juu yako mchana huu. Uwepo wa Bwana unakuhamisha, unakuhamisha, unakuhamisha. Bwana akutendee mema, Bwana akutendee mema, Bwana akutendee mema, akutendee mema, akutendee mema. Katika jina la Yesu, kila magumu yakaachilia hatima yako, yakaachilia hatima yako katika jina la Yesu. Nuru ya Kristo ikawe juu yako. Shakataya, nuru ya Bwana ikawe juu ya maisha yako. Pokea nguvu mpya, pokea uweza mpya, pokea neema mpya, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Neema ikawe juu yako, uwezo ukawe juu yako. Mungu akubadilishie hatima, akubadilishie maisha katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kimbingu ikawe juu ya maisha yako na kila vita, kila shida itoke na kuachilia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, neema ya kimbingu.
Katika jina la Yesu Kristo, pokea nguvu mpya, uweza mpya katika jina la Yesu Kristo. Rekarabosheke remberebeberekaza rambaramamareka Shagatai rakasababuru. Bwana kutende mema, Bwana kutende mema, Bwana kutende mema, Bwana kutende mema katika jina la Yesu Kristo. Rakapata, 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 rakapata. Bwana kutende mema, akutende mema Jehova, akutende mema Jehova, akutende mema Jehova, akutende mema Jehova katika jina la Yesu Kristo. Moto wa kimbingu ikae juu yako, neema ya Kristo ikae juu yako sasa. Bwana kutende mema, akutende mema, akutende mema, akutende mema, akutende mema. Moto wa Kristo kae juu yako, moto wa Bwana, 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 moto wa Bwana ukawe juu ya maisha yako, ukawe juu ya maisha yako. Pokea kutofautisha, pokea kutofautisha, pokea kutofautisha. Moto wa Bwana ukawe juu yako, ukawe juu yako. Moto wa mbinguni, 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 moto wa mbinguni ukawe juu yako, ukawe juu yako, ukawe juu yako, ukawe juu yako. Moto wa mbinguni ukawe juu yako, ukawe juu yako. Moto wa mbinguni, moto wa mbinguni, moto wa mbinguni ukawe juu yako, ukawe juu yako. Bwana kutende mema. Shagatai, rakapata, rakashagatai, rakababuru. Miguu yako inaachiwa, miguu yako aliyekamata miguu nampiga moto kwa jina la Yesu, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Kila utakapokanyaga, neema ya Bwana iko juu yako, uwepo wa Kristo uko juu yako. Ramba rama shagata. Simama kanisa, tumshukuru Mungu. Twende mbele za Bwana tumwambie Bwana asante. Rekaramashia babrori. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu. Asante kwa neema yako na kwa uweza wako, sana kwa mamlaka yako iliyo kubwa sana, sana kwa utisho wako sio kwa kawaida. Nuru yako Mungu ikaangaza watoto wako, na kuanzia leo mateso yote, shida zote, hasara zote, utasa wote, ugumba wote unatoka, unatoka. Kila tumbo lililokamatwa, kila mtoto aliyeshikwa anaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kinaachia muda huu, achia kwa jina la Yesu. Nguvu inapenya, inapenya nguvu, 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 nguvu inashuka. Operation katika utumbo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila shida inatoka, kila vifungo, kila mateso, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia. Maumivu yote, maumivu yote, katika nyonga, katika mifupa, toka, achilia. Tangaza uzima, kila vifungo, kila mateso, kila mishale ya kuzimu inatoka na kuachilia sahihi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Umekwisha kuwa mzima kuanzia utosi mpaka waya miguu. Kila mmoja mpe Yesu makofi. Umekwisha pona baba. Mungu yuko na wewe, simama kwa ujasiri. Tembea tu kwa ujasiri. Mungu yupo. We tembea. Tembea tu. Tembea tu, Bwana anakutia nguvu. Usiogope kabisa. Tembea, usiogope. Tembea, usiogope. Makofi mengi kwa Yesu. Ongeza shangwe kwa Yesu. Pe Yesu makofi. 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 Pe Yesu makofi, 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 pe Yesu ndelemo, pe Yesu shangwe, pe Yesu sifa, pe Yesu sifa, pe Yesu sifa, pe Yesu sifa, pe Yesu sifa. Rekarabu, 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 randarabo shaka. Sante Bwana, sante Mtakatifu. Haleluya. Shukuru Mungu kila mmoja. Baba, tunakushukuru kwa uzima, uponyaji sana kwa kutugusa na kutembelea mchana huu. Tunapoahirisha ibada hii, uwepo wako uko pamoja na sisi, nguvu yako iko pamoja na sisi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wabariki watoto wako nikiomba na kushukuru. Amina. Mpe Yesu makofi mengi sana. Amina. Amina. Basi naomba ukae. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tuna Mungu aliye hai.
Amen.
Amina.
Amen, amen, amen.
Barikiwe sana.